Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam kupitia kikosi chake cha kupambana na uhalifu limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 9 ambao ni wa sehemu ya mtandao wa wizi wa pikipiki unaofanyika jijini Dar es Salaam na baadaye pikipiki hizo kusafirishwa na kupelekwa mikoa ya jirani kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Taarifa ni kwamba tarehe 2 wa kwanza 2019 huko maeneo ya Gongo la Mboto uliwekwa mtego ambao ulifanikisha kuwakamata wanawake wawili waitwao, mmoja ni Fatuma Salum na wa pili ni Halima Revocatus. Wanawake hao awali katika mahojiano kati ya wao na jeshi la polisi walikiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa pikipiki na kuwa wao huagizwa au kukodi pikipiki na wahalifu wenzao wa kiume kisha huwapeleka waliokodishwa kwamba ni maeneo ambako wanakaa, lakini mwishoni huangukia mikononi mwa wahalifu wenzao. Aidha, watuhumiwa hawa waliweza kuwataja wenzao ambao hushirikiana kufanya vitendo vya unyang'anyi katika maeneo ya Pugu, Mombasa, Ukonga na Gongo la Mboto. Waliotajwa kuhusika na mtandao huu kwa kushirikiana na wanawake hawa wawili niliowataja ni pamoja na Emmanuel Kiabi mwenye umri wa miaka 23, yeye ni mkazi wa Kipunguni B. Wa pili ni Yohana Anderson mwenye umri wa miaka 18, yeye ni mkazi wa Mbezi Beach. Watatu ni Adam Rashidi mwenye umri wa miaka 24, yeye ni mkazi wa Mazizini. Wa nne ni Haruna Kasim, umri wake miaka 25, naye ni mkazi wa Ukonga Mazizini. Watano ni Innocent Masawe, umri wake ni miaka 21, yeye ni mkazi wa Gongo la Mboto Mzambarauni. Na wa sita ni Daniel God Dan God mwenye umri wa miaka 18, ni mkazi pia wa Ukonga Mazizini. Jeshi la polisi linaendelea na msako wa kuwatafuta watuhumiwa wengine wanaoshirikiana nao katika matukio haya. Matukio haya mtakumbuka kumekuwa na unyang'anyi siku za nyuma ambapo pengine watuhumiwa wengine walitenda hata makosa ya mauaji kwa kuwapora watu pikipiki, waendesha bodaboda na kuwaua na kisha kuwatupa. Lakini wanawake hawa wawili wamekuwa wanatumika kama chambo cha kujifanya wanakodisha pikipiki, lakini wanalengesha kuwapeleka mahali ambako wamewaacha wahalifu wenzao kama nilivyosema. Jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kwa wote ambao wanajihusisha na mtandao huu. Tumeshaubaini na tunaendelea na ufuatiliaji. Taratibu za upelelezi zinakamilika kwa ajili ya kuwapeleka hawa kwa makosa mbalimbali waliokiri kuyatenda yakiwepo yale ya mauaji.